Jambo, ni mimi yule yule Mwalimu Frank Otieno. Leo hii nimerejea na swala moja ambalo limegonga vichwa vya habari. Na kwa kweli Wakenya tumejionea fedheha sana katika baraza la mitihani nchini KNEC. Ni mara ya kwanza kabisa tunashuhudia swala ambapo mwanafunzi anapata alama ambazo hakuzifanyia kazi, alama ambazo ni la somo ambalo hakuliandika katika mtihani huo, kwamba Kiswahili imekuwa ni Kenya Sign Language KSL. Aibu kweli. Swala jingine ni kwamba tumeona baraza la mitihani likisahihisha baadhi ya alama ambazo zilitolewa kuashiria kwamba zilikuwa zimekosewa, sasa zinasahihishwa upya. Mwanafunzi anapata alama 350, sasa anasogezwa juu, anapata alama 400 na kitu. Mambo kama haya yanaonyesha udhaifu mkubwa katika uongozi wa baraza la mitihani na vile vile hadhi ya mitihani katika taifa hili. Kwa hivyo tusipochunga, nadhani kwamba Wakenya tutakuwa watu wa kuchekwa sana katika pembe zote za duniani. Tuchunge sana jamani. Nitarudi tena baadaye. Asante.